Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? Leo tunaenda kuangalia historia ya P Diddy. Jina lake halisi anaitwa Sean Combs, amezaliwa Novemba 4 mwaka 1969 New York, Marekani. Ni rapa wa Kimarekani, mtayarishaji wa rekodi, mwigizaji na mbunifu wa mavazi ambaye alianzisha himaya ya burudani katika miaka ya 1990. Kuanzia mwaka wa 2023 alikabiliwa na mashtaka kadhaa yaliyokuwa yakimtuhumu kwa ubakaji, unyanyasaji wa kimwili na biashara ya ngono, ambayo ilifikia kilele cha kukamatwa kwake katika jiji la New York mnamo Septemba mwaka 2024 baada ya kufunguliwa mashtaka na Mahakama Kuu. Combs alizaliwa na kukulia huko Harlem huko New York City, ambapo baba yake aliuawa wakati Combs alikuwa na miaka 3. Miaka 9 baadaye familia ilihamia kwenye kitongoji cha Mount Vernon, New York, ambapo Combs alihudhuria shule ya maandalizi na eti alipokea jina la utani Puff kwa tabia yake ya kuinua kifua chake wakati wa mazoezi ya mpira wa miguu. Alihudhuria chuo kikuu cha Howard huko Washington DC, lakini aliacha chuo baada ya miaka 2 na kuwa mwanafunzi wa ndani katika Uptown Records huko New York City. Ndani ya mwaka mmoja alikuwa amehamia makamu wa rais. Mnamo Disemba mwaka 1991, watu 9 walikandamizwa hadi kufa na 29 walijeruhiwa wakati umati wa watu ulisukuma njia yao kwenye mchezo wa hisani wa mpira wa kikapu ambao Combs walikuwa wamepandishwa kwenye chuo cha City cha New York City. Katika mwaka wa 1993, Combs alifukuzwa kutoka Uptown na akageuzia nguvu zake kwa studio yake mwenyewe Bad Boy Entertainment. Hivi karibuni aligundua na kufanya urafiki na mwimbaji wa mitaani anayeitwa Christopher Wallace ambaye alitamba kama Biggie Smalls na kurekodi kama Notorious B.I.G. Kufikia mwaka wa 1994, Wallace alikuwa nyota anayeinukia wa rap na Combs alikuwa amejadili mkataba wa dola milioni 15 ili kumhamisha Bad Boy hadi Arista Records ambayo ilimletea sifa ya kukua katika tasnia kama mwimbaji wa rap na mtayarishaji. Katika chemchem ya mwaka 1997, Notorious B.I.G. aliuawa na albamu ya kwanza ya Combs No Way Out iliyotolewa majira hayo ya joto chini ya mwimbaji Puff Daddy ilijumuisha wimbo ulioshinda tuzo ya Grammy. Nyimbo zingine kadhaa kutoka No Way Out zilitawala chati za pop mnamo mwaka 1997. Mwaka wa 1998, Combs alitembelea kuunga mkono No Way Out na kudumisha uwepo wake kwenye mawimbi ya hewa. Kwa ajili ya filamu ya Godzilla alimworozesha mpiga gitaa Jimmy Page kutunga wimbo wa Come With Me. Utayarishaji upya wa wimbo wa Led Zeppelin wa ukurasa Kashmir mwaka huo, Combs alitoa tuzo 2 za Grammy kwa albamu ya rap No Way Out na utendaji wa rap I Be Missing You, na pia alizindua nguo za Sean John Puff Daddy na anakuwa P Diddy. Shida za kisheria hata hivyo hivi karibuni zilifunika mafanikio ya muziki na mitindo ya Combs. Mnamo mwaka 1999 alipatikana kuwa na hatia ya kukanyagana kwa chuo cha jiji na alilazimika kulipa malipo kwa madai kadhaa yaliyotokana. Baadaye mwaka huo alikiri kosa la unyanyasaji wa daraja la pili baada ya kuzozana na mtendaji mkuu wa kampuni ya record, na mnamo Disemba mwaka 1999 alikuwepo wakati wa ufyatuaji wa risasi kwenye klabu ya usiku ya Manhattan. Alishtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na kumiliki bunduki kinyume cha sheria. Aliachiliwa huru mwaka wa 2001 kwa makosa yote. Baadaye aliachana na maisha yake ya zamani kwa kuchukua jina la kisanii P Diddy na kutoa albamu yake ya pili Saga Inaendelea mwaka 2001. Alidai Grammy yake ya tatu ya mwaka wa 2004 kwa ushirikiano wake wa rapa Nelly Cornell Haynes Jr kwenye Shake Ya Taifaza. Na baadaye mwaka huo alitunukiwa na Baraza la Wabunifu wa Mtindo wa Amerika kwa mbunifu wao wa mwaka wa nguo za kiume. Akaangusha P kutoka kwa jina lake mnamo mwaka wa 2005 na akatoa albamu yake ya tatu Fresh Play Mwaka uliofuata kama Diddy. Albamu yake ya mwaka 2010 Last Train to Paris iliyorekodiwa na kikundi cha sauti cha wanawake Dirty Money iliendelea katika mishipa maarufu wa juhudi zake za awali. Iliweka safu ya rap na midundo ya nyumba na disco ili kuunda mfululizo wa nyimbo zinazoweza kucheza zikiwa zimepangwa kwa ulegevu kuzunguka mada ya mapenzi yaliyozuiwa. Combs aliendelea na majaribio yake ya kwenye albamu nyingine shirikishi 11 ya mwaka 2014 iliyotayarishwa na mtayarishaji wa teknolojia ya Israel Guy Gerber, lakini akarudi karibu na aina ya kweli ya hip hop na mixtape ya MMM ya mwaka 2015. Mchanganyiko huo uliotolewa bila malipo mtandaoni kwa jina la Puff Daddy ulikuwa na ushirikiano kadhaa. Mnamo mwaka 2021, Combs alitangaza kuwa amebadilisha rasmi jina lake la kati kutoka John hadi Upendo. Miaka miwili baadaye alitoa albamu ya Upendo Off the Grid ambayo iliteuliwa kwa Grammy kwa albamu bora zaidi ya R&B na kuwashirikisha wasanii wageni kama vile The Weeknd na Mary J. Blige. Pia mwaka wa 2023 alikabiliwa na mashtaka kadhaa ya madai ya unyanyasaji wa kijinsia, biashara ya ngono na ubakaji. Kesi moja iliwasilishwa na mwimbaji Kaz jina la Cassandra Ventura ambaye alikuwa amefanya kazi na Combs na ambaye alidai kwamba alikuwa mwathirika wa tabia yake mbaya ya kijinsia kwa miaka wakati wa mahusiano wao wa kibinafsi na wa kikazi. Kesi hiyo iliamuliwa nje ya mahakama kwa kiasi kisichojulikana. Hata hivyo, wanawake wengine watatu na mwanaume mmoja pia walijitokeza kati ya Novemba mwaka 2023 na Februari mwaka 2024 na madai kwamba Combs alikuwa amewavamia au kuwasafirisha. Mnamo Machi mwaka 2024, nyumba za Combs huko Miami Beach na Los Angeles zilivamiwa na maajenti wa serikali na idara ya usalama wa nchi. Na hiyo ndiyo historia fupi ya P Diddy. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Ni follow pia Instagram natumia Juice Danger TZ.